Kuwepo kwa misingi ya ulimwengu na ukajua kwamba utakuwepo. Asante kwa kutupa nafasi na neema hii kuwa katika hema yako. Bwana, tunajiachia katika mikono yako, wewe uliye mtoaji, mfundishaji, tusaidie. Tengeneza mioyo yetu, isaidie ikakutane na ukuu wako na nguvu zako na utukufu wako. Tusiwe wenyewe Bwana, bali ukawe kati yetu. Tusisemezane, bali ukaseme nasi. Tusiambiane tu, bali wewe ukatuambie, ukatuelekeze na kutuonyesha njia kwa ajili ya utukufu wako. Tunaachilia neema yako katika mahali hapa, hakika ukatamalaki na kulitukuza jina lako katika jina la Yesu, amen. Jifunze kumsikia na kumwelewa Mungu mapema. Sauti ya Mungu kwa kila anachokuambia kiko chini ya muda. Ukifanya nje ya muda huo haina maana tena, ila ukifanya ndani ya muda huo ina maana. Halo, ndio maana nikasema mapema. Ina maana kama kuna jambo la kutekeleza litekelezwe kwa wakati. Haitokuwa na maana kama Mungu alisema na mimi jana, natakiwa nitendee kazi leo nikaacha, alafu nikafanyia kazi kesho, wakati siku imeshapita. Kama mabadiliko yameshatokea, kama uharibifu umeshatokea, haitokuwa na maana tena. Maana kamili inakuwepo unapofanya au unapotendea kazi wakati husika. Na ndio maana nikasema jifunze na kumwelewa Mungu mapema. Tukisoma katika Ayubu 33 mstari wa 14 na 15 kwa kuanzia, anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Haleluya. Nikisoma katika Biblia ya Kiingereza tafsiri ya NIV inasema, for God speaks in one way and in two, though man does not perceive it. For God speaks in one way and in two, though man does not perceive it. Huko amesema kwa kuwa Mungu hunena mara moja na hata mara mbili. Huko amesema in one way, kwa namna moja ama nyingine. Halo. Kumbe Mungu akiona amesema na wewe kwa namna hii moja, usipoelewa anatumia namna nyingine. Halo? Usijifunge kwamba mimi Mungu huwa anasema na mimi kwenye ndoto tu. No. Usipoelewa kwa namna moja, husema pia kwa namna nyingine. Mungu anapozungumza na wewe kwa lugha nyepesi ya kawaida, ukashindwa kumwelewa, atasema na wewe kwa lugha ambayo kwa picha ya nje inakufanya wewe uwe katika hali ngumu, lakini hiyo lugha yenye hali ngumu ndio itakayokufanya wewe usikie kwa haraka. Umenipata hapo? Kwa mfano, tukiangalia Farao, Mungu alipokwisha kusema na Musa kwamba nenda kawaambie, nimeona sikia kilio chenu, nimeona mateso yenu, nami nimeshuka niwaokoe. Nenda kaseme na Farao, mwambie waachilie watu wangu. Kwa mara ya kwanza Mungu alisema na Farao kwa maneno tu, kwamba Musa alifika pale na Haruni wakamwambia kwamba Farao, tumekutana na Mungu wa baba zetu na yeye amesema na sisi, ametuambia kwamba utuachilie tuende tukamtolee Mungu wetu sadaka. Ilikuwa ni lugha nyepesi kabisa kwa mara ya kwanza kuhusiana nao. Lakini akasema, Mungu, Mungu gani? Mbona mimi simjui? Hakuwaelewa. Na walipotoka, Biblia inasema kwamba huku nyuma akaachilia mateso ama makandamizo maradufu kuliko mwanzo. Kwa mara ya kwanza akamwambia Musa kwamba tupa fimbo yako chini igeuke kuwa nyoka. Alipomrusha kuwa nyoka, akamwambia hicho ni kitu gani? Amepanda hatua Mungu, kumbuka, ameanza kusema kwa ishara. Ni kitu gani hicho? Mbona wapo wanaoweza? Akawaita waganga, wakaja nao akatupa fimbo zao zikawa nyoka. Ndani yake akasema, ni maigizo kama maigizo mengine. Walipokuwa hawajaelewa katika namna hiyo, Mungu akamwambia tena Musa, nenda Gusa fimbo yako katika maji atageuka kuwa damu. Akafanya hivyo. Na wale waganga nao walikuwa na uwezo wakafanya hivyo. Kilichofuata, Mungu akaweka ishara ambazo hakuna mwanadamu anaweza kuzifanya. Halo? Lakini chanzo ni nini? Mara ya kwanza alisema kwa namna nyepesi tu, waachilie watu wangu waende. Ndipo Mungu akapiga pigo la mwisho, akaua kila mzaliwa wa kwanza. Hapo sasa kilichokuwa kinafuata, mtu anaona kama mzaliwa wa kwanza amekufa, anayefuata kufa ni nani? Farao akaona hapa ninafuata mimi. Alipoona yeye anafuata, ndipo akaamua kuachilia na kutii. Ndugu yangu, kwa nini upite kote huko? Unapomwelewa Mungu mapema, kuna vita hutapigana. Unapomwelewa Mungu mapema, kuna mapito hutokaa uyapite, utayasikia kwengine. Unapomsikia na kumwelewa Mungu mapema, kuna usumbufu hautoupata. Kumbe kuna aina ya usumbufu na aina ya maisha tunayapitia kwa sababu tulishindwa kumsikia na kumwelewa Mungu mapema. Kuna watu nisiowaona wala kuwajua, wapo nyuma yangu, wanangoja nipige hatua fulani ili niwainue. Ndivyo ilivyo na wewe katika kila ngazi, iwe ni swala la kielimu, iwe ni swala la kiuchumi, iwe ni swala la kihuduma, iwe ni swala la kifamilia, iwe ni swala la kimahusiano, iwe ni swala la namna yoyote ile, kuna watu nyuma yako wanakutegemea wewe utoke hapo, uvuke hapo, ili nao waweze kuvuka kutoka. Usidhani kama Mungu anaposema na wewe ni kwa sababu anakutaka wewe. No, anataka walio nyuma yako. Mungu anasema na kung'ang'ana na wewe na kusisitiza sana kutokana na wingi wa wale ambao wanakungojea usimame, wanakungojea uvuke, wanakungojea ushinde. Ndio maana kwa sababu hiyo hataki wabaki, anaendelea kusema na wewe mara kwa mara, kwa sababu anataka hao wasibaki pale walipokuwa. Wangapi wanamfahamu mama yangu? Au ameshamuonaga mama yangu? Nyosha mkono vizuri. Kama mjui jina lake, anaitwa Mariam. Alikuwa Muislamu pure. Mimi kutoka kwenda kanisani nilikuwa nafuatiliwa. Mara baada ya kufariki, niliongozwa na shahada hiyo, anasema kushahadia hiyo, kuhama dini rasmi kuwa Muislamu. Lakini ndani kulikataa. Dada yangu mwingine ambaye alikuwa ameokoka akanishuhudia tena, hapana, hata kama imetokea hutakiwi kurudi nyuma, hutakiwi kuacha, hata kama unaishi mazingira haya. Nikawa naenda kanisani kwa kujiibia. Siku moja Jumapili asubuhi naamka nataka kwenda kanisani, ghafla ikanijia picha angani, zimetokea tarumbeta pande zote nne, imepiga parapanda, tayari tunanyakuliwa tunapanda. Namwona mama anagaragara analia, mwanangu, mbona hukuniambia? Mbona hukuniombea? Kiliingia ndani yangu kitu, nikaacha kumuona kama adui, nikaanza kumwombea. Kweli baada ya muda akaokoka. Ni jirani yake ndo alimshuhudia, akakubali kwenda kanisani kuombewa. Kufika huko akafunguliwa na mapepo yote akatoka, akafunguliwa, akaokoka huko huko, na anakuja jioni kaokoka, na kanisa aliweza kusali ibada za nyumba kwa nyumba zikawa zinafanyikia kwetu. Baadaye ndio hivyo huduma huko ifunguliwa, hapa ni karibu, tukahamia huku, tukakutana wote sasa. Huyu katoka alikokuwa anazurura na jibaiba kwenda kusali, unaye katoka huko, tuko chini ya Askofu Masawe. Mungu husema kwa njia ya ndoto kama tulivyosoma katika hiyo Ayubu na maono, tumeona katika mstari ule wa 15 kwamba katika ndoto, katika maono ya usiku. Ila pia Mungu husema kupitia maumivu.
Ayubu 33:19 unaweza ukaandika, ambayo inasema kwamba yeye hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake. Hutiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake. Kumbe kuna maumivu yanayokupata maishani yanakusaidia wewe kuwa na adabu. Yale maumivu ni sauti ya Mungu. Wewe unaambia unasema kwamba Mungu hajawahi kusema na mimi. Hujawahi kupitia magumu yakakuvuruga mpaka ukatubu kila kosa hata ambayo hujafanya. Ni sauti ya Mungu kukunyoosha, yanakutia adabu maumivu. Ulikuwa unatukana tukana watu na dharau dharau watu, pesa ghafla zinaporomoka. Yule ambaye ulikuwa unamdharau inabidi sasa umwombe akubusu au mwambie labda kuna buku hapo. Unatiwa adabu kwa maumivu. Katika mstari huo 19 anasema kwamba pia mashindano ya daima mifupani, mashindano yaendelea daima mifupani mwake. Mashindano ya mifupani pia ni sauti ya Mungu. Hali ya afya, haleluya. Kuna magonjwa unapitia. Wangapi wameokoka sababu ya kuumwa hapa? Aliumwa, kahangaika, ndo akaja kwa Yesu, pap, kuombewa ukapona, ndo akasema naokoka. Ni sauti ya Mungu ilikuwa inamuita. Pia Mungu hunena waziwazi katika Samueli wa kwanza 3:3. Mungu hunena waziwazi. Hapa tunaona Mungu alikuwa anasema kwa sauti ya kawaida kabisa, kiasi kwamba Samuel akashindwa kunyambua, kuidentify kwamba anayesema ni Mungu ama ni mwanadamu. Alikuwa kila kitu anaenda kwa Eli, anaenda kwa Eli. Kwa nini? Ina maana alikuwa anasikia sauti ya wazi kama mwingine anavyoweza kumuita, na kwa sababu mle ndani alikuwa yuko yeye na Eli tu, akajua moja kwa moja anayeniita ni Eli. Halo. Kwa hiyo kumbe Mungu pia anaweza akasema na wewe kwa sauti ya wazi. Tunaona mpaka aliposema sema nami Bwana, mtumishi wako anasikia, ndipo akasikia kile Mungu alichotaka kusema. Huwezi kusikia Mungu anachotaka usikie mpaka umeruhusu na kujua kwamba ni Mungu ndiye anasema na wewe. Mstari 15 23. Ndio hapo naongelea neno la wakati. Kuna neno Mungu huliruhusu wewe kulisikia kwa wakati huo, kwa maana ndilo ambalo unalihitaji. Halo. Sasa tunaposema neno la wakati, tuelewane vizuri. Linaweza likatoka kupitia mahubiri, linaweza likatoka kupitia nyimbo, linaweza likatoka kupitia tu mko mnaongea kawaida, mkakuta ghafla maongezi yamebadilishwa, mnajadili kitu ambacho ni majibu ya maswali uliyokuwa nayo. Neno la wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwa wakati huo Mungu ameruhusu usikie kile ambacho anataka ukisikie. Halo? Ndio maana yaani mimi hakuna kitu ambacho napenda kama tukikutana watu wa Mungu tujadili habari za Mungu. Ni rahisi sana Mungu kusema. Pia Mungu hunena kwa ishara. Mungu hunena kwa ishara. Tutasoma Nehemia 9 mstari wa 12. Hii ni ishara ambayo Mungu anawapa wana wa Israeli kwamba kwa sasa tembeeni. Kwa ile nguzo ya wingu ilipokuwa ikitembea, nao wakawa wanatembea, ikikunja basi wanakunja. Na ile nguzo ya moto wakati usiku ilipokuwa ikitembea, nao walikuwa wakitembea. Ni ishara kwa Mungu anawaambia huku, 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 hapa tulieni. Ni hivyo. Kwa Mungu nena pia kwa ishara. Lakini pia Mungu husema kwa unabii, prophecies. Tuliangalia katika ile Isaya 38:1 mpaka 18. Kwa mchana huu tutaangalia Matendo 21 mstari wa 10 mpaka 11. Hapa tunaona huyu ni nabii, alifika tu pale akakuta mkanda wa Paulo pembeni, akachukua akajifunga funga, akasema hivi ndivyo watakavyomfunga aliye na mshipi huu. Kwa ule ulikuwa ni unabii kwa njia ya picha, anamuonyeshia jinsi ambavyo itakavyokuwa. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo Mungu husema katika kila sauti au namna Mungu atakayosema na wewe, namna yoyote ile. Kila ujumbe utakuwa na maeneo haya matatu. Namna ya Kwanza ambayo ni kuu kabisa na ya msingi ni mwathirika ama muhusika, yule ambaye analengwa ama kundi linalolengwa katika ile taarifa. Ila pili, kunakuwa na nabii mpeleka taarifa. Sasa unaweza ukawa, nitaongea baadaye, lazima ugundue nafasi yako ipi katika hiyo taarifa. Ila sehemu ya tatu, lazima kutakuwa na kuhani ama mwombezi ama msababishi wa kile kilichoonyeshwa kitokee ama kukizuia kisitokee. Nichambue hayo maeneo matatu kama ifuatavyo. Ninaposema nafasi ya mwathirika ama muhusika mkuu, namaanisha yule ambaye Mungu amefunua lile jambo ili kwamba katika ile ndoto au yale maono au ile sauti yule achukue hatua. Ina maana mchukua hatua hapo sio wewe yamkini, lakini yule aliyeonwa ndani ya Mungu, kama yule ndiyo inamuhusu haswa. Napoongelea nabii, yamkini umeletewa, lakini ni taarifa tu inatakiwa uitoe kwako, kama alivyofanya Samueli, itoke kwa Samueli iende kwa Eli, au kama alivyofanya Isaya katika ile Isaya 38, itoke kwa Isaya iende kwa Hezekia, kwamba Hezekia alikuwa anaugua akawa katika hatari ya kufa. Ujumbe ukaja kwa nabii Isaya kwamba nenda kamwambie, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana unakwenda nini? Kufa. Tuchukulie mfano huo peke yake kwanza. Katika mfano hiyo Isaya 38, mwathirika ni nani au mhusika ni nani? Hezekia. Sawa. Nabii ni nani hapo? Isaya. Mwombezi ni nani? Mwombezi anarudi tena anavaa nafasi nyingine yule mhusika Hezekia. Halo? Kwa hiyo nafasi ya Isaya ilikuwa ni tu kupeleka taarifa, ila nafasi ya Hezekia ni kupokea ujumbe na kuutendea kazi. Halo? Na tunaona ujumbe ulipomfikia akageukia ukutani. Jamani, hata siku moja usitegemee au usimbebeshe mzigo wa maombi nabii. Niongee hivyo tutaelewana. Kuna mambo mengi hayajatokea kwenye maisha ya watu, wanasingizia manabii. Si alinitabiria, ila haijakuwa bwana nabii ule wa uongo. No, umefanya nafasi yako ya ukuhani, umefanya nafasi yako ya uombezi kusababisha kile kitu kitokee, au kama ni kibaya kisitokee. Halo? Kwa sababu usipochukua nafasi yako, lile neno liko pale pale, liko pale pale, liko pale pale. Tumesikia wote habari. Katika ndoto hizi za Yusufu, ni nani alikuwa nabii? Yusufu mwenyewe. Nani alikuwa kuhani? Na nani alikuwa mwathirika? Sema tu, ni Yusufu mwenyewe. Umeona shida ilipotokea iko hivi. Sauti ya Mungu ambayo unaambiwa kwa namna yoyote ikitoka ndani ya hizi pembe tatu huzaa uharibifu. Ikitoka nje ya nabii husika wa hilo swala, ikitoka nje ya kuhani husika wa hilo swala, ikitoka nje ya mwathirika husika wa hilo swala, kinachofuata ni uharibifu. Sababu ya kwanza tunaona katika ule mstari wa 17 ambao wanasema ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya Mungu kusema na sisi ni ili kutuondoa kwenye makusudio yetu yaletayo uharibifu. Ili atuondoe kwenye makusudio yetu sisi kama binadamu, makusudio yanayoleta uharibifu. Halo? Biblia inasema kwamba katika Mithali kama moyo umejaa ugonjwa wa kufisha, ni nani awezaye kuujua? Kumbe adui wa kwanza wa maisha yako anaweza kukufanya ukaingia kwenye uharibifu ni wewe mwenyewe, kabla ya shetani na watumishi wake na wengine wote. Wewe namba moja.
Unaweza ukabeba makusudio moyoni yatakayokupelekea kuwa kwenye uharibifu, ambayo kwa picha ya nje yanaonekana yana uzuri, yana ubora, yana viwango na yanakupeleka mahali pazuri. Unaweza ukaangalia kwa nje kwa kitu unachotaka kufanya, tayari ukaona ghorofa mbili ziko pale, magari yako pale manne, ukaona kwa haraka haraka tayari familia bora inaamka asubuhi inaenda international schools, ukaona kwa haraka haraka kila kitu kinakuendea. Makusudio ya moyo hayo, lakini kumbe nyuma yake imebeba uharibifu, imebeba mauti, imebeba kupotea. Na ndio maana Mungu husema na sisi ili kutuokoa na hayo makusudio. Bwana Yesu asifiwe. Ni makusudio ambayo bila Mungu kukuambia huwezi kujua kama ni sahihi. Kitu kingine, sababu ya pili Mungu kusema na sisi ni kuzuia nafsi zetu zisiingie mahali ambapo hazitoweza kutoka. Kuzuia nafsi zetu zisiingie mahali ambapo hazitoweza kutoka. Katika Ayubu ametumia neno shimoni. Ukisoma Ayubu 33 mstari wa 18 anasema kwamba yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya vifungo au aina ya nafsi ukiunganishwa nazo wewe umepotea. Kuna aina ya mambo ukiunganishwa nayo nafsi yako imepotea, imeingia shimoni, hautoweza kutoka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huwa anasema na sisi ili kutuokoa nafsi zetu zisije zikafungwa, zikaingia shimoni, zikaingia mahali ambapo hauwezi kutoka. Siku hizi kuna lada, siku hizi kuna ngazi, na wakati mwingine wanakupanda na kamba wanakutoa. Ila sijui msha imagine Biblia inapoongelea shimo, haiongelei vile vishimo vya wizi vya mitaani mitaani, maana wamekatazwa kutupa takataka mtaani. Kwa hiyo siku hizi watu wana vishimo vyao vya staili, wanachimba usiku, anatupa taka mle anafukia. No, tunapoongelea shimo ni shimo. Shimo ukiingia ni giza, huwezi kupiga kelele ukatoka. Sawa? Moja ya shimo ambalo Biblia inaongelea mfano wake ni kuzimu. Kuzimu ni shimo ambalo ukiingia huwezi kutoka. Biblia inasema kwamba hata yule tajiri akamwambia tu yule ambaye alikuwa pale, akamwambia naomba kumruhusu Lazaro aniletee maji, ana kiu, ila kwa ukubwa na hali ya shimo hawezi kutoka na kwenda kule kunywa maji, hawezi. Ni shimo. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukachukulia kawaida, ila ni shimo. Ila Mungu anaposema na wewe anakusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza mtu akaota ndoto au ukaota ndoto kama let's say, wangapi washaotaga wamekufa? Usiogope. Au mtu kakuotea umekufa, hiyo tayari ni alama kwamba kuna kitu ufanye ili usije ukapotea. Kwa hiyo Mungu husema na sisi ili kuturejeza tusiingie shimoni. Ila vile vile Mungu husema na sisi ili kuzuia uhai usikatishwe kabla ya wakati. He says or speaks to us to prevent premature death. Sawa, husema na sisi kuzuia vifo vya kabla ya wakati. Halo? Wangapi washakutana na hali ya kwamba alikuwa anataka asafiri leo, labda amegairisha, alafu ile gari imepata ajali, amekosa amani tu. Mtu mmoja alikuwa ananisimulia, alikuwa anasafiri huko kwenye gari, alikuwa amekaa siti ya nyuma, walikuwa level seat, lakini ghafla akasikia tu asimame aende katikati akashikilie bomba lile la katikati. Yaani ikawa inamsumbua ndani, simama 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 simama. Akasema mbona sijachoka, why? Akasimama tu akaenda akashikilia chuma. Kitendo cha kufika anashikilia chuma, gari ya nyuma ikaja ikagonga, na ilikuwa sio nini, ikapitiliza pale kwenye siti yake mtu kama Juma, ikaingia. Amenusurika na mauti kwa kumsikia Mungu, kwa kusema naye ndani yake. Viko vitu vya kawaida kuona ni vya kawaida, lakini Mungu husema na sisi akituokoa na vitu mbalimbali. Unajua kuna maisha ukijifunza kumsikia Mungu unaweza ukaishi Ya neema, kwa sababu umejifunza kumsikia Mungu, sio kitu kingine, ni utii. Haleluya. Pia Mungu husema na sisi ili kutuonyesha yatupasayo. Hatutosoma, ni katika hiyo hiyo 33:23, Ayubu hiyo 33:23b. Ila pia Mungu husema na sisi ili kuturejeshea haki zetu, 33:26c. Ila Mungu pia husema na sisi ili tupate furaha, 33:26a. Ila pia Mungu husema na sisi ili kutuponya, Zaburi 107 mstari wa 20, hutuma neno lake tupone. Haleluya. Kwa kadri unavyochelewa kuelewa kile Mungu alichosema na wewe, ndivyo unavyozidi kuteseka. Kwa kadri unavyochelewa kuelewa kile Mungu alichosema na wewe, ndivyo unavyozidi kuteseka, ndivyo hali inavyozidi kuwa mbaya. Tunaangalia mfano wa Yona katika Yona 1 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Hatutosoma. Tunaona Yona aliposhindwa kuelewa sauti ya Mungu ya wazi kama nilivyosema mwanzo, ilibidi aelewe sauti ya upepo. Na aliposhindwa kuelewa sauti ya upepo ilipokuwa ikivuma baharini, ilibidi aelewe akiwa ndani ya tumbo la nani? La samaki. Chagua wewe, ni uamuzi ni wako, ni wapi unataka uelewe. Je, uelewe ukiwa Mungu amesema na wewe kwa njia nyepesi, au ukiwa kwenye boti inayumba, au ukiwa tayari ndani ya tumbo la samaki? Kuna mambo yatakufanya unabaki peke yako. Usiruhusu huo wakati. Ruhusu kumwelewa Mungu wakati uko na wengine, kwa sababu kumwelewa Mungu ukiwa peke yako ndani ya tumbo la samaki, jamani, usichukulie kwamba ilikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Tunaweza tukaongea, lakini tunaweza kwamba alilia akasema, Mungu wangu, eti roho yangu inazimia, roho inazimia. Ndio utajua kwamba hadi maneno yalimuisha. Na alipotoka pale, anaambiwa eneo la mji wa kutembea siku 3, alienda kwa muda gani? Hivi toboni, toboni, toboni. Alihubiria mpaka kuku na akasababisha wafunge mpaka kuku na ng'ombe. Akaambia mfungo ni wa wote, wakaambia mpaka kuku, wote funga. Kwa nini? Kuna namna alimsikia Mungu akiwa ndani ya tumbo la samaki ambayo ilimvuruga kabisa. Usiruhusu mpaka uvurugwe. Haleluya. Kuwa mlokole smart. Kuwa mwana wa Mungu smart. Usipokubali kuwa mwana wa Mungu smart, utafanya kitu cha kimungu under pressure. Sio kama unanielewa? Kwa sababu kuna stage itafika. Kwa mfano umeitwa, umechelewa kuitika. Kuna stage inafika, wanakuja kugundua kwamba umechelewa na Mungu itakuwa umvunie watu wa kutosha. Speed yako itakuwaje ya kuhubiri? Kuoga utaona tabu. Vitu vingine vyote utaona tabu. Kwa fanya kila kitu kwa kadri Mungu anavyokuelekeza mapema. Unapochelewa kufanya ndivyo ambavyo unachelewesha wewe mwenyewe. Naomba kwa wakati huu nisiwachoshe sana. Naamini tumejifunza kitu, si ndio? Mungu na atubariki.